Hii ni kati ya sharti ya shahada. Na mushahada hapo, ukimwona mwenye kuzungumza anasema ni wewe uone, ni mushahada bilbasar, ni kuwa wewe ushuhudie an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Hili ni jambo la kwanza. La pili, ashahadatu ala hadha billisan. Hili la pili ni ulimi wako tamke. Kwa hivyo mushahada wa kwanza ni wewe uone bilaqli walqalb, basira yako ya ndani na albasar, macho yako ya kawaida yaone dalili zote, annahu la ilaha illa Allah. Ya pili ndio ulimi wako utamke. Na ya tatu kama unavyozungumza, antakuna shahadatu jazimatan, iwe shahada ni yaqin, ni maneno ya mwisho kabisa katika yaqini yako, la taraddudun fiha, hakuna shaka shaka ndani yake. Faman lam yashhad bilisanihi, haya maneno ni muhimu sana. Yule ambaye hatoshahadia kwa ulimi wake annahu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah inadan wa kibran, huyo hakutamka kwa ulimi wake kwa sababu ya inadi au takabbur, fahuwa kafir, huyo atakuwa ni kafir. Hajatamka na ulimi wake takabburan wa inadan, fahadha yu'tabaru kafiran. Sawa. Na waman lam yashhad aqluhu wa qalbuhu, na yule ambaye kwamba moyo wake na akili yake haijashuhudia, huyu ataitwa munafiq ikiwa nataka bishahadatain, ikiwa ametamka shahada lakini moyo wake na akili yake haijakubali, huyu atakuwa ni munafiq. Lakini ikiwa pengine moyo wake umekubali lakini wala yantiq bishahada, lakini hakutamka shahada, la liudhri, hana udhuru wa aina yoyote, hana almubarrir, huyu baadhi ya wanazuoni wanasema huwa almuslim inda Allah, yeye ni muislamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si muislamu kwetu. Kwa hivyo yeye imani yake amejificha yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua uhakika wa batini yake illa Allah. Fahadha muslimun inda Allah, lakini katika al-ahkam ash-shar'iyya sisi hatumjui kama ni Muislamu, kwa sababu sisi tunaamiliana na mtu ambaye kumeonekana dalili na alama ya kuonyesha yeye ni Muislamu. Na haya nitaeleza kwa mapana katika dakika chache zinazofuatia. Ash-shahada kama anavyozungumza al-Imam al-Bajuri, mmoja katika wanazuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa na anayetegemewa sana na amefanya kazi kubwa sana, aeleza al-Islam lughatan huwa al-inqiyad. Uislamu maana yake katika lugha ni kusarenda. Hili tumelieleza katika baadhi za darasa za kwanza, lakini leo inshallah tutajaribu kutaja baadhi ya wanazuoni na maoni yao katika suala la shahada. Al-Imam al-Bajuri anasema al-Islamu huwa al-inqiyadu lughatan, ni kufuata, ni kusalimu amri. Sawa sawa huyu amesalimu amri ama amesarenda lilahkam ash-shar'iyya, kwa sababu za zile ahkam sharia ambazo tuliwahi kuzieleza hapa. Al-ahkamu shar'iyya huwa al-Quran, huwa sunna, huwa al-ijma, huwa al-qiyas. Tulizieleza sisi katika darasa zetu za mwanzo hapa. Amesarenda amri yake kwa Qur'ani na sunna za Bwana Muhammad na maelezo ya wanazuoni, au pengine ghairu dhalik lughatan. Tukapiga mfano hata katika darasa zilizopita, yule anayepita katika traffic akaona green light, yellow light na red light, si mara nyingine kuwa yeye anapenda kulifanya ile, lakini akifanya anaitwa al-inqiyad, katika lugha inaitwa al-inqiyad. Lakini yawezekana kuna al-inqiyad suratan, lakini sio batin.
Moyo wake haukubali. Na ndiposa tukikosa maaskari barabarani sisi tunakhalifu sheria, no green light, no red, no yellow. Lakini katika Uislamu weidha alhakim yuko, weidha alhakim hayuko, sawa sawa, kadhi yupo, askari yupo, mimi sitofanya israf, sitokunywa pombe, sitokula riba, najua Allahu muttali'un fiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona. Na hii ndio maana ya alislamu istilahan, katika istilahi ya lugha ya Kiarabu na istilah katika sheria kama wanazuoni walivyozungumza, akiwemo al-Imam al-Bajuri akasema al-islamu huwa al-inqiyadu lil-ahkam ash-shar'iyya istilahan, wa qila al-islamu huwa al-amal. Baadhi ya wanazuoni na kesi wakasema ule Uislamu ni vitendo hasa, kwa hivyo kuonekane dalili na matendo katika Uislamu wako. Na kitendo cha kwanza ni ashahada. Shahada tumeeleza kwa mapana zaidi. Leo tuangalie unaposema shahada maana yake ni nini? Ashahada, tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake ni tayaqunun la ma'buda bihaqqin mawjud, hakuna haki ya hakuna haki ya mtu anayestahili kuabudiwa kwa haki katika viumbe vinavyopatikana. Kisha unafanya ithbat illa Allah, isipokuwa Allah. Na Allah kama alivyozungumza mwana wa chuoni bingwa wa lugha anajulikana al-Imamu Sibawayh, katika taarifu ya Allah alisema Allahu a'rafu al-ma'arif, Allahu a'rafu al-ma'arif, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jina lake kama wanavyosema kizungu the most known of all known beings. Na wanasemekana walimuota Sayyidina al-Imam al-Sibawayh, wakamuuliza umefanyiwa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema Mwenyezi Mungu amenikirimu, ameniingiza peponi kwa kusema Allahu a'raful ma'arif. Kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio a'raful ma'arif. Kwa hivyo kwanza illa Allah, Allahu ambaye kwamba ni a'raful ma'arif, muttasifun bikulli al-kamal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifika kwa kila ukamilifu, la nihayata lahu. Mwenyezi Mungu hana mwisho, la bidayata lahu wala nihayata lahu, hana mwanzo hana mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo kabla mwanzo na atakuwepo baada ya mwisho. Kwa hivyo la bidayata lahu wala nihayata lahu. Mwenye bidaya na nihaya ni al-makhluq, aliyeumbwa, ni anajulikana tarehe ya kuumbwa ni lini, na wakati atakapokufa anajulikana tarehe ya kufa ni lini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala la bidayata lahu, hana mwanzo wala nihayata lahu, na hana mwisho. Fahuwa mawjud almuttasifu bilkamal, mwenye kusifika katika kila ukamilifu. Wala yaalamuhu illa hu, na hakuna anayejua uhakika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laysa kamithlihi shay wa munazzahun an kulli naqsin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mapungufu ya aina yoyote. Wa munfaridun bil mulki wat tadbir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko peke yake katika ufalme wake na katika upangaji wa kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafanya peke yake. Wahidun fi dhatihi wa sifatihi wa af'alihi, Mwenyezi Mungu yuko peke yake, unique fi af'alihi, fi dhatihi, kwa dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sifatihi, na katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa af'alihi, na katika vitendo vyake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, haya ndio maana ambayo tunayamaanisha kuwa hakuna kiumbe au chochote kinachostahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah almuttasifu bikulli alkamal la nihayata lah, alokamilika hana mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wa kipekee katika ufalme wake na katika utendakazi wake. Haya ndio maana mukhtasar katika maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hii nao maana yake Ni yale yale tuliyosema, ni kukiri kwa moyo, iwe imeingia katika moyo wako, kisha ubainishe katika ulimi wako kuwa Muhammad. Lakini Muhammad yupi? Si Muhammad yoyote, awe ni Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdi Manaf, Rasulullah. Huyu tulomtaja ndio Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kukapatikana ikhtilafu katika wanazuoni, ni rasulun ila man? Tumetaja sisi baadhi, lakini leo tumesema tutataja baadhi ya wanazuoni katika tofauti zao. Ittifaq ya jamhuri ya ulama ni rasulun ila al-insi wal jinn. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume kwa wanadamu wote na majini wote. Wakhtalafa alulamau, na wakakhtalifiana wanawazuoni fi bi'thati nabii sallallahu alaihi wasallam ila almalaika ala qawlain, wakatofautiana, je, ni mjumbe ametumilizwa kwa malaika? Kwa maoni mawili ya wanazuoni. Wanachuoni wa kwanza wakiwemo viongozi al-Imam al-Hulaini wal-Imam al-Baihaqi, hawa ni wanazuoni wakubwa sana. Jazama al-Hulaini wal-Baihaqi annahu lam yakun mab'uthan ila al-malaika. Al-Imam al-Hulaini na al-Imam al-Baihaqi maoni yao wakaona Mtume Muhammad ni rasulun ila nnasi kafa wa ila aljin, lakini hakutumilizwa kwa malaika. Lakini al-Imamu Jalaluddin As-Suyuti wa Sheikh Taqiyuddin As-Subki, hawa nao ni mabingwa wanazuoni wakubwa wa Ahlusunnati wal Jamaa, hawa nao wakawa na maoni yao. Wa rajaha As-Suyuti wal-Imam Taqiyuddin As-Subki annahu sallallahu alayhi wasallam kana mab'uthan ila al-malaika. Hawa wakasema la, yeye alitumilizwa kwa malaika. Tuliwahi kutaja baadhi za dalili katika darasa zilizopita, hatuna haja ya kuzitaja tena, lakini tuchukue baadhi ya wanazuoni ambao wanaona maoni haya na maoni hayo yana uzito kiasi kikubwa. Baadhi wakaona hivyo kuwa Mtume Muhammad ni rasulun ila al-insi wal jinni, na al-Imamu Subki wal-Imamu Suyuti wakasema wa hatta ila al-malaika. Kisha al-Imamu Subki zada ala dhalik, akazidisha akasema wa annahu sallallahu alayhi wasallama mursalun ila jamii al-anbiya. Pia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wacha ya kuwa ni mtume kwa watu wote, ni mtume kwa majini, ni mtume kwa malaika, pia ni mursalun ila jamii al-anbiya, manabii wote yeye ni mursalun ilayhim. Tuliwahi kutaja na aya hii tumeitaja pia wiki iliyopita, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin, mpaka mwisho. Dalili yao ni hii. Lakini al-Imamu Subki pia na dalili nyingine katika hadithi, anasema hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari, anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, bu'ithtu ila nnasi kafatan, mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Kwa hivyo tunapotizama maneno watu wote ni maneno shamil, ni maneno yaliyokusanya min ladun sayyidina Adam, min ladun sayyidina Adam ila qiyami saa, kuwa Mtume Muhammad ni mursalun ila annasi jami'an, kwa viumbe wote ambao ni wanadamu. Na ikiwa wanadamu ni wote, mwanadamu wa kwanza ni Sayyidina Adam ila qiyami saa. Akasema al-Imamu Al-Bariziyu, huyu pia ni katika wanazuoni, akasema haya yote tumemsikia ni rasulun ila nnasi jami'an wa ila aljinni, wakhtalafa alulamau ila almalaika kama tulivyotaja, wazada alimamu Subukiyu ila alanbiya, ametumilizwa kwa manabii. Walimamu Albariziyu akasema kadhalika Rasulullahi mursalun ila jamii alhayawanat, ametumilizwa kwa wanyama, wa ila jamadat, na pia vile vile kwa viumbe visivyokuwa na roho.
Akasema mfano ala sabili almathal, ram, mchanga. Ukisoma historia utakuja kuona Mtume Muhammad aliwahi kushika baadhi za mawe na mawe zikatoa tasbih. Na haya mazungumzo pia al-Imam al-Busiri ametaja katika kitabu chake cha Burda, anasema sabaha al-hajaru, kwa Mtume Muhammad alishika mawe, mawe zikasikika zikifanya tasbih. Na katika miti jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Kwa hivyo baadhi wanazuoni wakaona ni mursal kadhalika ila haulai alhayawanat wa ila alashjar wa ila jamadat. Baadhi wanazuoni wakaona hivyo, lakini lile ambalo kwamba mtu mzikana awe na yaqini nayo ni kuwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ila nnasi kafa wa ila aljin. Hili ndio almu'tamad na ambao ni muttafaqun alayhi, na lazima watu wote waamini. Kisha ukipanda daraja ya wanazuoni katika ikhtilafu walizokuwa nazo, tena wewe utakuwa umeingia katika bahari pana na nguvu na nzito zaidi katika ilmu. Kisha al-Imam al-Bajuri akaeleza faida muhimu sana katika suala la iman. Akasema waqad dhakara ba'dhum, yani wanazuoni vile vile wametaja anna min tamami al-iman, katika kutimia imani ya mmoja wetu, kukamilika imani ya mmoja wetu, an ya'taqida al-insanu annahu, ni awe na yaqini, aitakidi, aamini mwanadamu, annahu lam yajtami' fi ahadin min al-mahasin adh-dhahira wal-batina majtamaa mithlu majtamaa fihi sallallahu alaihi wasallam. Awe na yaqini na awe na i'tiqad mwanadamu kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amekusanya almahasin, mazuri, dhahira walbatina, ya ndani na nje. Hakuna mwanadamu aloweza kupata bakhti ya kuwa na almahasin kama alivyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Haya ni maneno ya ziada ambapo wanazuoni wameongeza katika suala ya itmami liman, katika mambo ambayo yanaweza kutimiza imani yetu. Nishike sehemu ambayo nitapenda leo tuiangalie ili kuweza kujibu maswali tuliojiuliza wiki iliyopita. Awalan, tumeona shahada ni nzito, na hapa mwenye kitabu hichi cha Ghayatul Muna anatuambia lakin mujarradu nutqi biha shartun liijrai ahkami liman. Kutamka shahada peke yake ina maana sisi tutakuhukumu wewe ni Muislamu. Kwa hivyo wewe mambo ya halali kwa Waislamu na wewe kwako itakuwa ni halali, mambo ya haramu kwa Waislamu na kwako vile vile itakuwa ni haramu. Hii ni ikiwa mtu ametamka shahada. Ama fa inna man saddaqa biqalbihi, man sadaqa biqalbihi, yule aloamini katika moyo wake, walam yuqir biha bilisanihi, ulimi wake haukusema, la liudhrin wala liiba, seti kuwa ana udhuru au amekataa kusema. Huyu sikuwa ana udhuru ya ilomzuia kusema, lakini sikuwa amekataa kupiga shahada. Fahuwa mu'minun inda Allah, huyu atakuwa ni mu'min kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetaja kitabu kidogo, ghaira mu'min fi ahkami dunia, lakini hatakuwa mu'min katika ahkam za dunia. Tapiga mfano, hili linafanyika sana katika community zetu za Afrika Mashariki. Kijana amesilimu, na hapa kuna masail. Ikiwa kijana mzazi wake hana shida na kijana ameamua kupractice Uislamu katika age ya chini kabla ya bulugh, huyu mzazi hata iftar yake anafaa kumlisha mtoto, baina ya kuwa babake si Muislamu, lakini hana shida na Uislamu wa mtoto wake. Na itakapofika siku za kutoa zakatul fitri, baba atamtolea mwanawe. Sasa ikiwa hali hii na baadhi ya familia ziko hivi, mtoto amepractice Uislamu na baba ameona mwangaza wa Uislamu, okay, Amekiri katika moyo wake, lakini mambo ya moyo hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si tumeona pengine katika madhahir, tumemuona amemhudumikia yule kijana, amemshughulikia katika dini yake, amemfanyia kadha wa kadha, lakini lam yantiq bishahada la liudhrin wala limtina, hakukataa yeye kutamka shahada wala sikuwa alikuwa na udhuru ya kutamka shahada. Huyu hukumu yake ni ya akhira, si hukumu ya hapa. Sisi hatutosema yeye ni mu'min moja kwa moja, lakini ishara zaonyesha yaweza kuwa katika hali nzuri. Lakini ijra al-ahkam ash-shar'iyya au ahkam al-mu'minin, ina maana huyu mtoto ala sabili al-mathal akapata mali kisha akafariki, huyu baba hawezi kumrithi mwanawe kwa sababu lam yantiq bishahadatain. Au pengine yeye amefariki, mtoto hawezi kumrithi babake kwa sababu lam yantiq bishahadatain, ikhtilafu din, dini zao zimetofautiana, hawezi kurithiana. Au pengine as-sala alayhi in mat, kumswalia ikiwa amefariki, hawezi kusaliwa kwa sababu lam yantiq bishahadatain. Lakini amri yake inarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tofauti na mtu ambaye ameona dini akaambiwa tamka shahada akakataa. Yule anayekataa kutamka shahada, huyo anakuwa ni kafir. Hakuna ati ati katika lugha, pengine alikuwa na imani kwa kuwa kadha wa kadha, huyo anakuwa ni kafir kwa sababu mwenyewe alipopewa habari za kutoa shahada kwa kutamka alikataa. Hii ndio hali ambayo mara nyingi sisi twaipata. Na masala mengine mazuri ambao pia napenda kuyaeleza kwa sababu ni suala linafungamana na kuingia katika Uislamu. Tumeelezwa na hawa wanazuoni shurutul islami bila ishtibahin, masharti ya Uislamu bila shaka. Kwanza ni bulughun, abalighi mtu, aqlun, awe na akili timamu, adamul ikrah, hajalazimishwa, kupatikane wa nutqu bishahadatain. Sharti ya nne ni kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Walwala zifatane, ashhadu an la ilaha illa Allah, hapo hapo seme Muhammadun rasulullah. Kisha watartibi iwe ya kwanza ni ashhadu an la ilaha illa Allah, ya pili iwe ni Muhammadur rasulullah. Hakuna sharti ya Uislamu lazima ubadilishe jina. Na hapa ndio masala kidogo tunafaa sisi tunaosilimisha watu tuwe very keen. Nikisio tenda mara moja badilisha jina. Wewe ushasilimu sasa, kwa hivyo badilisha jina. Kubadilisha jina ni istihsan, ni vizuri kubadilisha jina, lakini sio sharti ya Uislamu. Okay? Ikiwa jina lake ni nzuri, halina maana mbaya, hakuna mushkila. Uislamu unampokea hivyo hivyo na jina lake. Sisi kwa sababu tumegawanyika au tuko matabaka mbalimbali, ni vizuri abadilishe jina lake. Lakini hata katika kubadilisha jina lake kuna consequences. Hapa lazima tuelezane. Mtu amesilimu, pengine amesilimu at age of 40, amesilimu at age of 50, alikuwa pengine ni msomi, ana certificates. Kwa hivyo ina maana unapobadilisha jina lake, jina lake likikwenda katika ID, katika affidavit, ina maana document zake zote zinafaa zibadilishwe. Ni process, sio process peke yake, ni pesa. Wewe una lazima tu badilisha jina, badilisha jina, lakini it's a process. Kwa hivyo sisi tunaosilimisha watu lazima tuwe tuna kitengo mahsusi cha kushughulikia legal issues katika suala hili. Maanake pengine anaweza kukosa hata haki yake katika mali alizokuwa nazo, kwa sababu pengine akishabadilisha jina, jina lake halitokuwa linaoana na majina yale ya kabla. Kwa hivyo lazima sisi tuwe tuna section au tuna department inayoshughulikia wale wanaosilimu katika zile processes zao wanazozipitia wakati wanaposilimu, kubadilisha hususan majina yao. Na anaweza kuwa mtu subhanallah amezaliwa katika Uislamu, ana practice vizuri Uislamu, lakini akaambiwa abadilishe jina lake. Pengine wewe umemwita mtoto wako matatizo, Na huyu utakuja kuona Uswahilini ni matatizo. Utasikia mtoto, mimi nilimzaa wakati wa matatizo, kwa hivyo nimemuita matatizo. Huyu mwingine nimemuita shida, huyu nimemuita maskini, huyu nimemuita kadha. Haya majina yana athari katika Uislamu, na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akatuambia katika haki ya baba kwa mwanawe ni baba achague jina nzuri amwite mwanawe. Sayyidina Ali anakuja anampa bishara Mtume Muhammad, alhamdulillah nimepata mtoto. Kama mashallah, mabruk, umemuita nani? Harb, vita. Tukamwambia taratibu Sayyidina Ali, hebu tumuone mtoto akija, akimbusa akasema hadha Hasan, huyu ni Hasan sio Harb. Baada ya mwaka Sayyidina Ali amepata mtoto mwingine, amekuja, ya Rasulullah, nipe pongezi, nimepata mtoto. Mashaallah, umempa jina gani? Harb. Madamu nilikosa mwaka jana kumpa vita, basi leo nampa jina la vita. Akasema ya Ali, mpe jina la Hussein. Kwa hivyo aweza kuzaliwa mtoto katika Uislamu, lakini yale majina yakawa pengine si tafaul, sio katika majina yanayovutia, akabadilisha jina lake. Kwa kubadilisha jina si sharti ya wewe kuwa Muislamu. Na kuna wengi wana majina ya Kiislamu na si Waislamu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba nimeona ni muhimu kuliweka katika darasa letu hili la leo. Kuna masail ambayo tulijiuliza, na masaili yenyewe ni kuwa mtoto ambao hajabalighi akafariki dunia. Hapa kubalighi ni mtu anaitwa almukallaf. Almukallafu bisharia, mtu ambaye kwamba amekalifishwa na sheria, yani sheria inamtaka afanye kitu kadha wa kadha, ana sifa kadhaa. Sifa ya kwanza ni awe albaligh, amebalighi, amefikisha umri, tutaeleza sisi katika darasa zetu, lakini zaidi awe si chini ya miaka 15 ikiwa hakuona zile alama za kubalighi katika wet dreams na manii kwa msichana na mvulana, afike katika age ya 15 years. Kama msichana ataona month period yake baada ya miaka 9 tayari ashakuwa msichana, ashakuwa ni mukallaf bisharia. Mtoto wa kivulana akaona manii baada ya miaka 9 pia yashaingia katika almukallaf. Lakini lao pengine miaka 9 hakuona msichana wala mvulana, namba yao ya mwisho ni 15 years kwa hesabu ya lunar calendar. Kwa hivyo ina maana at least 14 years katika standard month, hizi miezi zetu zile za standard. Akishafika hapo tayari ni mukallafu bisheria. Kwa hivyo yeye akiwa ni baligh, amefika miaka hiyo, ni aqil, ana akili timamu. Wanazuoni wakaongeza bulughu da'wa, da'wa ya Uislamu imemfikia. Kisha awe ni salim alhawas, sense zake ziko sawa, common sense zake ziko sawa. Si mara nyingi common sense ni tano, tunasema testing, feeling, sighting, listening na nini nyingine ya tano, yeah? And smelling. Hapa wanawazuoni wanasema hawas. Sikizeni haya masharti vizuri, alafu tutaweza kuelewa baadaye. Jambo la kwanza ni albaligh, amefikisha hizo alama tulizozieleza, ima ni miaka 9 ameona zile alama tulizoziona mwanamke na mwanamume, na kama hakuziona amefikisha miaka 15 katika lunar calendar, hiyo ni baligh. Tunaangalia ya pili, je, ni alaqil, ana akili timamu, yani si mlevi wala si mwenda wazimu. Okay, tukimwona yuko katika aqil, ana akili timamu, tunaingia katika sharti nyingine. Sharti nyingine ni awe bulughu da'wa, da'wa ya Uislamu ya tauhid, la ilaha illa Allah imemfikia. Na hili ni jukumu la kila mmoja katika sisi, si mashehe peke yake. Wewe ni Muislamu, balighu anni walau aya. Mtume amekupa kazi, fikisha kwa niaba yangu japo aya moja. Wewe wajua la ilaha illa Allah, ifikishe. Kuna kijana mmoja wa Kenya, na taban si kijana kama kijana, alikuwa ni msomi, alipata fursa akaenda zake Ulaya.
Akifika Ulaya akasoma not less than 8 languages katika maana ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo akatafsiri with those languages. La ilaha illa Allah Kizungu, la ilaha illa Allah Kispanish, la ilaha illa Allah Kifaransa, kwa lugha takriban 7 akaziandika katika vijikaratasi. Sasa hiyo afanya da'wa, balighu anni walau aya. Anakutana na mzungu anampa, akimpa shindo na atamwambia kitu gani? Anasema wacha nitatumia majina haya: Muhammad, Abubakar, Umar, Uthman. Yani anawapa majina kabisa. Wewe ukisilimu inshallah jina lako liwe ni hilo Muhammad. Akipambana na wanawake Fatima, Aisha wa hakadha. Akafanya miaka ikapita takriban miaka 10. Mungu akamwandikia, akaenda akafanya haji. Akifika katika tawaf anamuona mtu anamkumbatia yualia, akimwangalia mjui, you don't remember me? Tumeonana wapi? Tulikuwa States. Yule kijana anayemkumbusha akakumbuka, ngoja nikukumbushe, you are doing Muhammad, Ali, Salim wa hakadha, ana akhtartu Muhammadan. Lile uliponipa ilikuwa ni da'wa, na mimi niliposilimu nilishika hilo jina, kwa hivyo ismi Muhammad. Kwa balighu anni walau aya, si kazi ya mashehe peke yake, ni kazi ya kila anayepiga shahada, anafanya kwa niaba ya Bwana Muhammad. Wewe ilmu ndogo unaijua ifikishe, balighu anni walau aya. Kitu hauna ilmu nayo usifanye.
Takbir.
Kitu kidogo ulichokuwa nacho wewe kifanye, lakini kitu hauna ilmu nacho achana nacho, kitafanywa na wale wenye ilmu. Wewe la ilaha illa Allah umeifikisha, maanake miongoni mwa sharti ni bulughu da'wa, au amepata da'wa ya Kiislamu kama wanazuoni wanazungumza, yani ghairu mushawaha wala muharrafa, iwe Uislamu ameupata Uislamu ambao haujapakwa matope. Leo wengi walioko kule nje, ingawa ni majukumu yetu, wana misconception kuhusu Uislamu. So sisi hatufai kuanza kwa hujumu moja kwa moja. Jambo la kwanza ni kumweka katika hujja. Na nafurahi kazi inayofanyika na baadhi ya vijana wanasema let the Bible speak. Masala ya crusade ama pengine masala ya tablighi ya Qur'ani na Biblia, ingawa baadhi yao wanafaa wapewe skills za dawa. Kuna baadhi za lugha kidogo zinakimbiza, lakini wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo wanaweka pale, wewe ni Mkristo, tetea hoja yako. Wewe nieleze dini yako ya Kikristo imetajwa wapi katika Biblia, wamfahamu vipi Sayyidina Isa, wa hakadha. Kazi nzuri wanaoifanya, ingawa sisi tutekana katika zile skills, tuwape skills more, kwa sababu kila ulimwengu unapokwenda unatatawur, unakwenda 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 unakwenda. Ikhwani, pengine tushike moja baada nyingine, na ya kwanza ni albulugh. Ina maana mtu ikiwa amefariki hajabalighi, huwezi kumhukumu kwa sababu ni ghairu mukallaf, hajakalifishwa na sheria. Na hii inaonyesha rahma ya Uislamu, kuwa sisi Waislamu watoto wanaozaliwa madamu hawajafika umri wa mukallafu bisharia, hawa watoto ni Waislamu, na hii ni sharti peke yake kwa wanadamu. Tumesema Muhammadu Rasulullah ila nasi kafa wa ila aljin, lakini almukallaf katika sharia ni alobalighi, ana akili timamu, amefikiwa na dawa, na pia ni salimu alhawas, hisia zake ziko sawa. Ni sharti kwa wanadamu peke yao, lakini majini wakizaliwa, tapo wakishazaliwa tayari ni mukallafu bisharia.
Takbir. Allahu Akbar.
Allahu akbar. Kwa hivyo ni tofauti mwanadamu na majini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mwanadamu wala majini isipokuwa katika maisha ya mwanadamu awe ni mukallafu bisharia, na katika maisha ya jini ni wakati amepewa khilqa yake, ashaumbwa tayari ni mukallafu bisharia. Hapa ninapopataka itabidi tusome baadhi za nusus za wanawazuoni. Anazungumza al-Imamu an-Nawawi katika sharhi ya Sahihu Muslim, anasema radhiyallahu anhu, Wa ajmaa man yu'taddu bihi, wamekubaliana wale wanazuoni wanaotegemewa katika Uislamu, min ulamai lislam, ala anna man mata min atfali lmuslimin fahuwa min ahli ljanna. Wamekubaliana wanawazuoni wa Kiislamu wale wanaotegemewa kuwa yoyote anayefariki katika watoto wadogo hawajafika umri wa kubalighi, hawa wanahesabiwa ni Waislamu na watakuwa peponi. Lakin watawaqafa fihi ba'dhu man la yu'taddu bihi, lakini baadhi ya wanazuoni ambao hawategemewi wakapendelea si vyema kuzungumza katika hilo. Lakini ulama ambao kwamba ni mu'tamadun, wametegemewa katika sheria wengi, kama alivyoeleza al-Imam Muslim katika sharhi ya Sahihu Muslim, na al-Imam Nawawi katika sharhi ya al-Imam Muslim ameeleza masala haya kuwa watoto wadogo wanapofariki hawajafika sinul bulugh, insha Allah taala ni katika watu wa peponi. Ikawa kuna baadhi ya mazungumzo, na mazungumzo haya pia ni katika hadithi imepokewa kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, hadithi inayosema hina tuwufia sabiyu min al-ansar, mtoto mdogo aliofariki katika al-Ansar, alizungumza Sayyidatuna Aisha akasema, tuba lihadha usfuru min asafiri aljanna, furaha huyo nyuni ndege katika ndege za peponi. Lam ya'mal su'an, hakufanya makosa, walam yudrikuhu, wala yeye hakufikia makosa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akasema, awa ghairu dhalika ya Aisha, au pengine ni kinyume chake, yaweza kuwa mtoto ni mtoto wa motoni. Inna Allaha khalaqa liljannati ahlan. Maneno haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad, lakini tutaka kuanisha maneno haya na maneno ya kwanza. Inna Allaha khalaqa liljannati ahlan khalaqahum laha wa hum fi aslabi abaihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu amewaumba ni watu wa peponi, amewaumba ni watu wa peponi kabla hata hawajazaliwa, ashawaandikia hawa ni watu wa moto wa peponi. Wa khalaqa linnari ahlan khalaqahum laha wa hum fi aslabi abaihim. Na pia kuna wengine wameumbwa ni wa motoni na wameumbwa kuwa ni wa motoni hata kabla hawajazaliwa, wako katika aslab abaihim. Wanawazuoni wakajibu hili wakasema, haithu qalu la'allahu nahaha 'anil musara'ati fil muqata, ni kana kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimzuia Sayyidatuna Aisha kukata kauli moja kwa moja fil qat'i min ghairi an yakuna indaha dalilun qati', madamu hakuwa na dalili ambayo kwamba ni dalili ya yaqini. Lakini mazungumzo ni mengi na ni mapana kuhusiana na suala hili, na inshallah taala baada ya adhan tutakamilisha sehemu ndogo ambayo itaweza kutufungulia mlango wa kuangalia, je, na watoto ambao kwamba sio watoto wa Kiislamu, je, na wao ni katika ahlul janna? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, baada ya adhana tutajibu hilo nalo pia inshallah. Katika bakhti tumepata kuzungumza shahada na ndugu yetu mmoja amekubali kuingia katika Uislamu. You speak Swahili? Haya. Kuna mtu amekulazimisha? Yeye mwenyewe. Sawa. Umesikiza darasa kidogo. Utasema maneno haya alafu utakwenda kumtawadhisha, okay?
Okay.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Allah. Na nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Bwana Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
nakiri kwa moyo na kusema kwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Congratulations. Takbir, Allahu Akbar. Mchukue mwendo ukamtawadhishe aweze kupata sala ya jamaa, kisha tutamweleza mafunzo kidogo baada ya sala inshallah. Alhamdulillah, natija nzuri. Mabruk, congratulations. Mtawadhishe, mpeleke katika udhu, mfonyeshe namna kutawadha. Ha? Ulikuwa ushafanya? Sasa fanya sahi, fanya sahi baada ya shahada. Hilo lilipofanya Haikupita. Sasa vile baada ya shahada ndio itapita. Haya, mashaallah. Tumetaja sisi ukifanya amali wiki iliyopita kabla ya shahada la ibrata laha. Kwa hivyo amali baada ya shahada. Kwa hivyo sasa akiswali, akifunga, inshallah akaunti yake imefunguliwa. Ametawadha kabla ya shahada, akaunti ilikuwa haijafunguliwa, lakini sasa ashafunguliwa akaunti yake. Mashaallah. Maneno yaliyobakia kidogo ambao nitachukua dakika chache tu. Tumesema baligh awe amebalighi, na baadhi ya wanazuoni wakasema pia wale watoto ambao kwamba wamezaliwa ambao wazazi wao si Waislamu pia wanaingia pia katika watoto wa peponi, lakini baadhi ya wanazuoni wakapendelea si vyema kulizungumza hilo, yani ikhtalafa alulama fi hadha, lakin neno la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, kwa yoyote anapozaliwa anazaliwa katika pure nature, katika Uislamu. Baba yake ndiye anemtoa katika ile pure nature, na hiyo ni katika sinnul bulugh, akifika katika umri wa kubalighi akawa na akili timamu wa hakadha. Tukasema lazima awe ni al-aqil, awe na akili timamu. Kwa hivyo mtu ikiwa amebalighi lakini akili yake si timamu, pia ni ghairu mukallaf. Ina maana na huyo pia ni katika watu wa peponi. Na hii ni awe uendawazimu wake amezaliwa nayo au amepata uendawazimu kabla ya kubalighi, kabla ya 15 years ala alaqal. Ikiwa aliwahi kuwa sawa kabla ya 15 years, kwa hivyo bado ni mukallaf, hawi katika ahlul fitra. Anaweza kuhukumiwa tu, kuna period wewe haukuwa sawa, lakini ile period ya kuwa ni katika ahlul janna la. Kwa hivyo al-aqil sharti yake ni awe mtu pengine amezaliwa au anaingia katika umri wa kubalighi na yeye ni majnun mpaka atakapofariki, lakini uenda wazimu wake ukipoa tayari anarudi katika al-mukallaf. Na hii inatoka wale wanaoharibu mabongo yao wenyewe. Yule anayetumia drugs, huyu ni mwenyewe ameenda kujitia katika musiba, kwa hivyo yeye hahesabiwi. Au sakran. Sakran ni mtu pengine amenywishwa pombe bila yeye kujua, pengine pombe yenyewe akawa ni mlevi kwa muda mrefu. Pengine tuseme mtoto wa miaka 13 ametiwa pengine sindano zimemfanya mlevi mpaka akafika miaka 16. Ina maana amepata umri wa bulugh, lakini bado hayuko soba, pengine akafariki katika umri wa miaka 16, pia atakuwa ni katika ahlul janna kwa sababu ni ghairu mukallaf. Tamam. Baada al-aqil tukasema ni bulughu dawa. Dawa lazima imfikie, na hii ni jukumu tumesema na kila mmoja, lazima tusambaze dawa. Kuna baadhi ya watu hawajui kabisa kuhusu Uislamu, na wale wanaojua kuhusu Uislamu wengine ni khabar mushawwa, ni habari zimebadilishwa. Kwa hivyo lazima tutengeneze, mimi nimezungumza wiki iliyopita hapa, tuwe na project ya dawa ambapo watu watasomeshwa na watatoka watakwenda kueleza kuhusu uhakika wa Uislamu. Hii ni bulughu dawa. Na salamatul hawas, ingawa common sense ni zile tano, lakini zile walizozitegemea wanazuoni zaidi ni as-sam'u wal basar. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemnyima sense hizi mbili, hasikii na haoni, huyu pia ni ghairu mukallaf. Hebu utamweleza nini kuhusu Uislamu? Hasikii wala haoni, huyu pia ni ghairu mukallaf. Leo kuna tajriba, elimu mbalimbali, lakini mara nyingine kuna mtu ambaye kwamba yuasikia haoni, anaweza kusoma kupitia mashini za kisasa. Kuna yule mwingine haoni, yuasikia, anaweza kuelezwa na akaweza kukimanaki kinachozungumzwa ni al-aql, akili yake ndio inazungumzwa. Kwa hivyo akiwa ni aqil wa hakadha, lakini ni bali aqil, dawa imemfikia, lakini ana tatizo katika hizi hawas mbili, haoni wala asikii, lazima ziwe zote mbili kwa pamoja. Yani ni mtu kipofu na wakati huo huo ni bubu, yani kiziwi na ni kipofu. Lilasaf, huo ni ngumu sana kumwelekeza. Kwa Kwa hivyo atafanya kadri almustataa, lakini inshallah atakuwa ni katika wale ambao kwamba ni ghairu almukallafin. Na hapa ndipo wakazungumza baadhi ya wanazuoni, sitopenda kuingia sana. Kuna watu wanajulikana kama ahlul fitra. Ahlul fitra ni wale wanaozungumza wanawazuoni wako katikati ya risala ya Mtume Muhammad na Sayyidina Isa alayhi salam. Yani wao hawakumuona Sayyidina Isa, hawakupata habari za Sayyidina Isa, alikuwa shaondoka, na pia hawakupata habari za Bwana Mtume Muhammad. Yani Mtume Muhammad akitumilizwa katika 40 years tayari hawa walikuwa shafariki, na miongoni mwao ni mamake Mtume Muhammad na babake Mtume Muhammad. Hawa wanajulikana kama ahlul alfitra. Lakini wanazuoni wameenda zaidi, wakasema pia wale ambao kwamba wanaishi katika majabali hawajui chochote kuhusu Uislamu, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatutokuwa ni wenye kuadhibu yoyote isipokuwa tuwatumilizie hoja na mtume ambaye kwamba ataweza kuwakomboa katika ile hali waliokuwa nao. Nitatosheka na haya machache. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Inshallah ta'ala, wiki inayokuja tutazungumzia iqamatu sala. Kama kuna mtu anaswali katika dakika 4 zilizobakia mada tulizozungumza, inshallah tafadhalu mashkurin. Kuna mtu anaswali umechanganyikiwa katika masala fulani au pengine jambo fulani anataka kufanyiwa wazi, tuna dakika 4 kabla ya iqamatu sala. Kwa hivyo inshallah taala jihisini huru. Mashallah.
Sasa
Naam Sheikh. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
umesema watoto ambayo hajafika umri ya kubaligh akikufa ni watu wa peponi.
Ndio.
Sasa wale wanaabudu pombe, watoto wao watakuwa janna?
Ndio.
Sasa pombe
Mzee ameuliza swali nzuri sana.
sanamu.
Au anaabudu sanamu. Masala tabaan ni masala mapana. Ameuliza mzee wangu, tumesema kuwa hapa mtoto akifa chini ya bulugh akiwa ni Muislamu, ittafaqa alulama fi hadha, hakuna tatizo. Lakini mtoto amezaliwa na wazazi wake akienda kuabudu sanamu, anaabudu ng'ombe, je, na huyu pia atakuwa ni katika watu wa motoni? Hili amelizungumzia al-Imamu Nawawi pia katika sharhi ya Sahihu Muslim, pengine ni isome kwa haraka. Na wametajwa alwildan. Sisi kule peponi kuna watoto wanaojulikana alwildan. Alwildan hakikatan, kama wanavyozungumza ulama, ni watoto wazazi wao si Waislamu. Huyu mtoto hajafika katika sinnul bulugh, ni ghairu baligh, ghairu aqil, ni ghairu mukallaf bisharia. Kwa hivyo hata akifanya dhambi, sisi tulizungumza na tutakuja kueleza katika alamati albulugh kuwa kalamu yake ni marfuo, haandikiwi dhambi isipokuwa thawabu katika sinu tamiz. Akifika miaka 7 akiswali ataandikiwa thawabu. Lakini Mungu asijalie akawa anaabudu sanamu, akawa yuanywa pombe, akawa yafanya kadha wa kadha, haandikiwi katika, kwa sababu yuko katika umri bado ni ghairu mukallaf. Illa baadhi ulama ikhtalafu fi dhalik, lakin inda ahli sunna al-ashaira wanaona watoto hawana makosa kwa sababu ni ghairu mukallafin. Kwa hivyo kwa nasi ya Imam Nawawi, naam, inshallah ni watoto wa peponi, na ndio maana ya alwildan. Alipokwenda akampata Sayyidina Ibrahim amezungukwa na watoto, akataja alwildan. Walimuuliza masahaba, hatta auladul mushrikin? Faqala naam, hatta auladul mushrikin. Kwa hivyo hii ni upana wa kuonyesha Uislamu na rahma yake. Kullu mauludin yuladu. Ndugu zetu wanaamini mtoto akizaliwa ana madhambi ya asili. Sisi la, mtoto yoyote akizaliwa hana madhambi mpaka abalighi, awe mukallafu bisharia. Kwa hivyo akifa, Uislamu unasema hana makosa. Subhanallah, hadha karam.
Kwa hivyo Haji, hiyo ndio sawa jawabu inshallah.
Jazakallahu khair.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nashukuru viongozi wameniletea kiti nzuri sana. Jazakumullah khair. Kiti kiko very comfortable. Jazakumullah khair. Tutasikiza vijana wa TV kama watasema sawa haya, lakini very comfortable. Mwenyezi Mungu awabarikie wa jazakumullah kila khair. Asante.